Kuyalinda ili tusitoke katika kumpenda Mungu na kupendeka naye. Leo hilo ndio tunalojifunza, muhimu ya kulinda ili kudumu katika kumpenda Mungu, love, na kuyatenda mambo ya kufanya tupendeke na Mungu. Lakini tulisema jambo la kwanza muhimu, elewa mambo yanayompendeza Mungu. Maana usije ukasema Mungu atakupenda alafu usiyajue mambo gani yanayompendeza. Hilo ndio jambo muhimu, elewa mambo yanayompendeza Mungu. Tulisoma kitabu Yohana 15:9 mpaka 10 na Yohana Mtakatifu sura 15:14. Tulisoma pale kuwa rafiki zangu mkiyatenda ni waamruyo. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe kutenda matendo ya Mungu ni lazima, tunaamriwa. Ndio maana sema ni waamruyo, sio niwaambiayo. Wala semi ninayowaomba, ni waamruyo. Manake tunaamriwa, tukiyatenda tumekuwa rafiki zake. Lakini zaidi ya yote tulisoma kitabu cha Warumi 12:1 mpaka 2 pale kwamba tunapaswa sisi wenyewe kujitoa kuwa dhabihu ya Kristo ya kumpendeza. Manake maisha yetu yawe kama sadaka ya kumpendeza. Kwa hiyo tunajifunza kitu kinachoweza kutufanya tupendeke na Mungu ni kwamba tuyajue mambo yanayompendeza Mungu, yanayompendeza. Efeso 5:17 pale tuliambiwa hatimaye msiwe wajinga, mjue ni nini yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo tukasema mtu asiyejua mapenzi ya Mungu ni mjinga. Na mtu kama alijua akafahamishwa, akaelekezwa, fanya hivi utakuwa mtu wa Mungu, fanya hivi utakuwa mwana wa Mungu, fanya hivi utamuona Mungu, asifanye ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuasa tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu yanayompendeza. Kwa hiyo tukaenda katika sura hiyo, lakini pia kipengele cha B tukasema hivi, basi baada ya kujua hayo, weka mkazo, weka mkazo katika hayo yatakayokufanya upendeke na Mungu. Weka mkazo katika kuyatenda. Lakini pale tulisoma kitabu cha Korinto wa pili sura 10:17, tunataarifiwa pale kwamba kwa nini tuweke mkazo? Kwa sababu yeye anayekubalika na Mungu si anayejisifu, bali ni yeye asifiwaye na Mungu. Anayekubalika na Mungu sio anayejisifu, bali ni yeye anayesifiwa na Mungu. Hivyo basi kila mmoja na ajisifu katika Bwana. Manake tunapoambiwa ujisifu katika Bwana, manake uhakikishe unayoyatenda ni yale ayapendayo Bwana. Jisifu unapotenda mapenzi ya Mungu. Ufurahi unapotenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo unaruhusu moyo wa Mungu ukuelekee na kukupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaruhusu moyo wa Mungu ukuelekee na kukupenda. Ndio maana pale anasema anayekubalika na Mungu si anayejisifu, bali ni yeye anayesifiwa na Mungu. Kwa hiyo tuweke mkazo kuyatenda yanayompendeza Mungu ili tukubalike na Mungu. Lakini pia Matendo 26:20 pale Mtume Paulo tunajulishwa, anasema niliwahubiri watu hawa Ili watende matendo mema yanayompendeza Mungu, ili wakubalike na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elewa mambo yanayoweza kukutenganisha na kupendwa kwako na Mungu. Japo naweza ukaendelea wewe kumpenda Mungu au kuingia kanisani na ukafanya lolote kwa ajili yake, lakini Mungu asikupende. Mungu akawa kinyume kabisa na wewe kabisa. Hebu Wakorintho wa kwanza sura 6:12 mpaka 13 tunaambiwa kitu kimoja pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:12 mpaka 13 tunaambiwa namba moja, thamanisha thamani ya tumbo, chakula na wokovu. Kwani tumbo kwa ajili ya chakula, chakula kwa ajili ya tumbo, lakini wokovu kwa ajili ya uzima wa milele. Tumbo kwa ajili ya chakula, chakula kwa ajili ya tumbo, lakini wokovu kwa ajili ya uzima wa milele. Hapa nisimuone. Hapa. Thamanisha mambo haya. Kwa nini ujumbe huu anasema tuthamanishe? Kwa sababu ndio vitu ambavyo daima wakati wote mwanadamu anaviishi. Thamanisha thamani ya tumbo, chakula na wokovu. Kwani tumbo kwa ajili ya chakula, chakula kwa ajili ya tumbo, lakini wokovu kwa ajili ya uzima wa milele. Naomba tusome Wakorintho wa kwanza 6:12 mpaka 13.
Biblia inasema vitu vyote ni halali kwangu,
Ndio. Vitu vyote ni halali kwangu,
lakini si vyote vifaavyo.
lakini si vyote vifaavyo.
Vitu vyote ni halali kwangu,
Vitu vyote ni halali kwangu,
lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Vyakula ni kwa tumbo,
Vyakula ni kwa tumbo
na tumbo ni kwa vyakula,
na tumbo ni kwa vyakula,
lakini Mungu atavitowesha vyote viwili,
lakini Mungu atavitowesha vyote viwili,
tumbo na vyakula.
tumbo na vyakula. Asante, simama hapo mwanangu. Tumejua thamani ya tumbo na chakula, ndio maana tunaambiwa thamanisha thamani ya tumbo, au jue faida ya tumbo, faida yake ni nini, na chakula faida yake ni nini. Kwani tumbo kwa ajili ya chakula, chakula kwa ajili ya tumbo, si ndio? Huwa hivi vinamalizana pamoja, lakini wokovu kwa ajili ya uzima wa nini? Wa milele. Sasa jambo ambalo unatakiwa ulijue pale unapoanza kulinda kwamba unataka kuingia katika kupendwa na Mungu. Na mara nyingi eneo hili watu wengi tunakabwa koo, tumbo, chakula. Haleluya! Ndio maana hapa Biblia mtumishi wa Mungu anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vyote. Haleluya, si ndio? Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hapa naposema vitu vyote ni halali kwangu, haleluya, lakini si vyote vifaavyo. Kwa maneno mawili tofauti. Ni halali kweli kwa dunia leo, vitu vyote ulivyopewa halali. Kulikuwa na rais mmoja alikuwa na kila neno ruksa, iba ruksa, nini ruksa, usilime ruksa, Hayo kafanyeje? Ruksa. Naona piga ruksa ni halali. Kwa ujumla, chini vyote vilivyo chini ya jua ni halali kwa binadamu. Na ndio maana naweza ukatoka hapa Tabora ukaenda sehemu nyingine, kila ambacho ninyi hapa hamli, lakini sehemu nyingine kinalika, ni halali. Naona wakati tunakwenda kule huko tuliko sisi, nikashangaa watu wanakula panya, lakini wakati kwetu kula panya, kwanza kwetu tunasema panya chakula cha wachawi, naona, lakini ni halali. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaa. Sasa tunakuja katika Mungu, manake vyote vilivyo chini ya jua hivi vyote ni halali, lakini si vyote vinafaa kwako. Vingine unaviumba lakini havifai katika kuviishi vile vitu. Kuna aina ya maisha yo nayo kwa wengine ni halali kabisa, wanayaisha, lakini si yanayofaa kumwona Mungu. Sumbawanga ukienda miaka hiyo nyuma kidogo imepita miaka 10 hivi, yaani ukienda ule mji wewe ni ujawa mchawi, wala kushangaa. Kule uchawi ilikuwa ni kitu kama vile desturi, si kwamba kitu cha kujificha, ilikuwa kama ndio kanuni. Wakikuona umekwenda, yani huna chochote, wewe umekwenda tu hivi, sema nini wewe, naishije wewe, maisha gani? Hawakuelewi. Naona ndio maana kule kulikuwa na namna ya maisha. Wao ni halali, wakikaa wazee kwa wazee wenyewe wanaanza kutambana uchawi pale, huku anakuja pombe zao, huyu mwingine anaweka koti hewani linaning'inia hivyo hivyo, mwingine anakashoka anaweka hapa hewani kanakuwa hapo hapo, anacheka. Ni halali kwao, kwao ni halali. Naona. Na mwingine anasema sasa tumechoka, ili mnielewe mimi ni mkubwa. Analeta kitu msege tu, anamwagia pombe kwenye msege, hauvujishi, sema kunyweni, alafu anacheka. Na mwingine sasa mwenye akili mbovu mjinga, anaweka miguu ndani, kumbwi kumbwi, hapa anaweka hapa, anacheka. Sasa kwa kuwa anaona anasema, ah, we bwana wewe, ndio vita mnachafua bwana. Hilo ndo wanaliona sio halali kwao. Kwa hiyo wale watu walikuwa hivyo, na ndio maana ilikuwa ni lazima mkazi au mtu wa Sumbawanga kila anayezaliwa namba moja lazima awe mchawi. Sikuwa kitu cha kawaida, wala wakujua kwamba ni ubaya, kujua ni halali, lakini halikufaa mbele za Mungu. Kwa hiyo anaposema kwamba vitu vyote ni halali lakini si vyote vima, maanake tunafundishwa kwamba tusione kila jambo naloliona dunia lafaa kwako. Hapana, lile linaweza likafaa ni halali kwa wengine, lakini si linafaa mbele za Mungu. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo basi, mimi kama mimi siwezi kutiwa chini ya mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tumbo, mtu anapika pombe ale, anakuwa jambazi tumbo, wala hakuna kinachomtuma mtu afanye mabaya kiasi kile, bali ni kwa sababu ya maisha ale anywe, hakuna kingine. Wala sio kwamba pae aende juu, wala si kwamba ihame dunia hii, wala si kwamba anafanya hayo yote mabaya ili kwamba labda kitokee kitu gani, labda ndo atafanyeje. Hapana, ale ashibe, tumbo lake lisipate shida. Namba moja, si ndio? Mtu anaweza kaanza kujenga ameshiba kwanza. Mtu anaanza kununua baiskeli ameshiba, ananunua pikipiki ameshiba. Mzee Obedi hapa tarehe 26 tutapiga vigelegele, unaoa hapa, lakini umeshiba. Ashiba. Kwa hiyo kila mtu ameshiba.
Na kwa ajili ya hayo hayo ndoa nyingi zinaharibika ndani ya nyumba, visababisho vikubwa: tumbo, chakula. Si kweli mama yangu? Tumbo. Ndio maana tumbo na chakula ni adui mkubwa wa kumfanya mwanadamu atenganishwe na kupendwa na Mungu. Kama ndio hivi basi, kama ndio wokovu, siwezi kwenda kanisa. Yaani haiwezekani. Watakufa wanangu njaa. Ni njaa, siwezi kwenda, watakufa njaa. Chakula. Si ndio? Watakufa njaa. Mpaka mtu anaimba fungu la 10 anasema haiwezekani katoe wakati sina mkandani. Yuko tayari kunyofoa fungu la 10. Kwa nini? Watoto watakufa njaa. Wokovu wetu u karibu. U karibu kuliko tulivyotoka kuamini. Wokovu wetu u karibu. Na malizia hapo, lakini tumeonyeshwa jinsi kwamba kumbe matendo yetu ndio miguu yetu ya kuendea ufalme, si ndio? Ndio tumesoma. Kwa hiyo kesho tutaendelea kuweka, nilisema hivi, kuweka mkazo juu ya hayo ulioambiwa, kwa hayo utamuona Mungu. Hivyo basi unahitajika kuyawekea mkazo, kuyawekea mkazo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiyajua haya, wana wa Mungu, haya hakuna cha kukutenga na upendo wa Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 13 kama sikosei. Soma mstari ule wa 8, soma tuone hapo.
Neno la Bwana linasema, Petro akamwambia,
Nenda 13.
ninyi mwaniita Mwalimu na Bwana, ninyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo, ndivyo mlivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi, kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Mstari wa 15, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Mstari wa 16, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda.
Soma vizuri.
Heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote.
Bali endelea.
Heri ninyi mkiyatenda. Mstari wa 18 unasema, sisemi habari za ninyi nyote,
Basi kwa hiyo anasema mkiyajua haya, heri ninyi mkiyatenda. Mungu awabariki. Karibu Pastor.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nafikiri tusimame tupate wimbo wa kuabudu, alafu twende mbele za Bwana tuombe ili atupe neema. Tusiondoke kabla hatujafunga kipindi. Tumwombe Mungu atupe neema ya kuishindania imani tuliyopewa ndani yetu. Tunajua ya kwamba kama mtumishi wa Mungu alivyosema ya kwamba mwili ndio unatufanya sisi tutende yale ambayo hayampendezi, lakini tukienenda kwa Roho hatupo chini ya sheria. Tumwombe Mungu atupe neema ya kubadilika, kuachana na mambo ya mwili na kuenenda na mambo ya Roho. Tuongozwe na Roho. Hebu kila mmoja wetu aende mbele za Mungu wakati tunaimba wimbo kidogo wa kuabudu, afu tuende mbele za Bwana. Haleluya. Bwana.